Wacha nianze na kusema ninawasalimu kwa jina la Yesu. Leo ni Jumapili, tuko hapa kanisani IDCC Katangini, na leo tunataka ibada iwe tofauti kiasi. Kuna wamama wako katikati yetu na najua wako kwa kila kanisa. Hata kuna mzee ambaye mtamuona, wao ndio wataongoza ibada ya sifa na ibada, iwe ni sekundi 5, iwe ni dakika 10, lakini ule ujumbe ninataka kutuma ni huu. Hebu kanisa tuamke na tujue ile kazi inahitajika ifanyike kuhusu revival na harvest ya siku za mwisho itahitaji kanisa yote. Wakati wa mtu mmoja kuinuliwa, anakaa juu peke yake na anaanza kujipiga kifua, huo wakati umeisha. Bwana asifiwe.
Amen.
Wale mnaoniangalia katika ibada zenu, hebu angalia hao wamama. Kuna wamama wako pale. Najua wengine utaniambia, unajua pastor, hata sisi tunakuanga na ibada ya wamama wa nini nini. Ninasema hivi, wale watatuongoza leo, ukiingia hapa kanisani ni wale ambao unakuta wao ni kana kwamba wanastahili tu kuwa wanaongoza katika ibada, but ninajua ndani yao kunaweza toka kitu kizuri. Kwa hivyo ninasema namna gani? Ninataka nimwalike dada yetu Rose Ndunge Muzungulule ili asimame. Simama Rose Ndunge Muzungulule, ndio huyo anakuja akiwa na Shunzole, tunamwitanga mama Mbula, kale katoto kana katikanga kama kana mifupa, na baba yake ndio huyo hapa. Walijiunga nasi hivi majuzi. Walijiunga nasi hivi majuzi, na tunataka watuongoze kwa sifa na ibada. Bwana asifiwe. Leo Chialebi, mkuu wa sifa, ukiona interpreter itambidi mkulie sifa hapo hapo.
Amen.
Na unajua kuna kasumba imekuja, unakuta ni kana kwamba Mungu lazima aletwe chini na mtu fulani, lakini haistahili kuwa hivyo. Bwana asifiwe. Wamejiunga nasi juzi, lakini ninajua maana wameokoka, wanastahili kuingia na watolewe usivilian na wawekwe ni usikari ama ni nini, uasikari ndani yao, ili tutoke nje tukamtumikie Bwana.
Amen.
Mwaka ujao naenda DRC Congo, naenda kusimamisha ile vita iko huko. Nyinyi mnakuanga na mambo mingi. Si unaona, ninashukuru Mungu maana hata rais ashatuma vikosi wametangulia, ishara kwamba ni kweli Mungu ako na mpango na DRC Congo.
Amen.
Sijui kama mnajua vile Mungu. Nilitangaza kabla ya election kwamba tayari Mungu amenituma wapi?
Uko.
DRC Congo. Maana Mungu alimeniambia vile watu wamemwaga damu DRC Congo, amesikia kilio cha hiyo damu na atataka hiyo vita isimamishwe. Kuna ile formula mimi amenipatia. Now ninashukuru Mungu because also ukiangalia kama ni rais wetu tayari ametuma kikosi kitangulie, signal kwamba ni kweli Mungu hataki damu ya watu innocent imwagike. Na nilipoangalia hiyo jambo sana, nikawa naangalia nikaona kitu ndani yake. Mimi ni Mkamba. I am a Mbantu. Mbandus came from Congo forest. Kwa hivyo ninaenda to my roots. I will not be a stranger in DRC. So watu wa DRC, your son is coming back home. Praise the Lord. All Bandus are supposed to be living in DRC Congo. We just came to tour here. Na tulikuja tuandaliwa tukuja kuwasaidia wakati wa hitaji kama huu.
Amen.
So Apostle Nicholas Mwongela with the entire church tunakuja to our roots na tunakuja kusimamisha vita ya kikabila ambayo imeendelea kwa muda mrefu. Waasi wa Kongo wale mko misituni ambao mmeua watu kama wanyama, mtakaposikia nimelandi katika hiyo nchi, you better surrender. Wala hamtakuwa mmesurrender by the time nimekuja.
Wakati mnakabiliana nanyi na majeshi yale yametumwa na yale yametumwa na nchi zingine za East Africa ama mataifa ya nje, immediately mkisikia nimekuja, you must surrender. Mimi nakulanga watu. Sikuji to negotiate. You can negotiate with the governments of this world, but I'm not coming to negotiate na watu ambao hawaoni binadamu yule mwingine ni nini, ni mwanadamu. Maisha ya mwanadamu, mwanadamu aliumbwa kwa mfano wa nani?
Wa Mungu.
Wa Mungu, na sura ya Mungu.
Mm. Mm.
Na Mungu anasema hata hapendezwi na kifo cha nani? Cha mwenye dhambi.
Mm.
DRC Congo for Jesus.
Amen.
Praise the Lord. So next year, one of the crucial missions that we have as a church, as a minister from this mountain, it is going to DRC Congo and flush out all the
Bandit.
bandits, terrorists, hooligans, those people who are terrorizing others.
Mm.
We will stop you in the name of Jesus.
Amen.
Immediately I land there, you will know who God is, and you will know the earth and all what belongs to it belongs to God.
Mm. Amen.
Nitawatumia mbinu ambayo ulimwengu utaishi kutambua, na ulimwengu atasema ni ukweli, Mungu anafanya kazi na watoto wake.
Mm. Amen.
On Sunday tulikuwa tumeona mkiwa tumesimama pale, si nyinyi watu wa sifa,
Mm.
masoja wachokangi mmekuja Mount Zion, huku sio kwa watoto, huku sio kwa washirika, huko ndio maaskari wanakuwa trained.
Amen. Amen. Yes.
Huko ni kiganjo wa mbinguni.
Amen.
You come, you are trained, you are dispatched.
Amen.
You go for a mission. You win souls for Christ.
Mm.
You start populating heaven.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
John chapter 17:15, Biblia inasema Yesu alipokuwa anaomba alisema hivi, Baba, ninaomba usiondoe hawa wanafunzi wangu hapa duniani, lakini ninaomba uwalinde.
Mm. Amen.
Watu wa Kenya mko safe.
Mm.
There is no cause of alarm. Yesu alisema anaomba Baba awalinde.
Mm.
Na mimi nasema kama mtu wa ukweli wa Mungu. Kwa nini unasema wewe ni mtu wa ukweli? Wale wamewahi kunisikia kile nimesema kimetimia.
Amen.
Na kama kuna kitu hata zile ziko kwa YouTube haikutimia, jitokeze. Nimekupa nafasi, enda uianike tena. Wako wapi kina Takim aliyekuwa ananiweka mara ya kwanza akiniita Farisayo wakati nilishangilia na tukakata keki kabla Ruto hata hajatangazwa kuwa rais?
Mm.
Maana nilikuwa nimeiona ndani ya roho na sio ndani ya roho. Mimi nilikuwa nimeketi chini na Mungu na akaniambia hivi ndio kutafanyika.
Amen.
Nataka muone kitu cha kushangaza Kenyans na watu wa Mungu. Rais Uhuru Kenyatta ambaye ni former president, saa hii amepewa kazi.
Mm.
Kumbukeni katika mahubiri yangu nilisema Rais Uhuru Kenyatta, usijisumbue kung'ang'ana kupingana na makusudi ya Mungu, maana wakati wa Dr.
Mm.
William Samoei Ruto, Afrika itaanza ile ndoto ya the United States of Africa itaanza kutimia.
Amen.
Wana Kenya, ninashindwa shida yenu ni nini? When one Kenya wins, all of us we win. Tuache hii mambo ya kasumba ya mimi ni kama wewe ndio unastahili kutumika, ndio ati it's like kuna mhubiri fulani kile amesema kisipotimia ati hakujasema.
Mm. Mm.
Sema, hata mtu mwingine anaweza sema,
Hata mtu mwingine anaweza sema.
hata wakati mwingine punda inaongeanga.
Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nilisema kwamba niliambia Uhuru Kenyatta anyenyekee, maana hata kazi ni mingi. Na nakumbuka nikisema chosen vessel ambaye ni Dr. William Samoei Ruto, when you come to power, Uhuru as a person is not a bad man.
Amen.
Ninasema leo Uhuru Kenyatta popote huko, unaona hata anacheka na sijawahi kucheka nikiongea na wewe. Ninasema shukrani mingi sana. Ulitii Mungu dakika za mwisho mwisho, ulihand over power vizuri.
Amen.
Ulipoona kweli umeshindwa kabisa, ninaamini Ulijua umevuka laini za Mungu na ukajirudia. Si unaona umepewa kazi? For as we are speaking, ile DRC Congo naenda, Uhuru Kenyatta ashanitangulia.
Amen.
Maana yeye anaenda anafanya peace talk ya kimwanadamu. Ile mambo ya hapa duniani. Na mimi nikienda kama security ninaenda power packed with finality. Congo DRC lazima vita isima.
Amen.
So maana saa hii Uhuru Kenyatta hayuko State House, tutakutania huko. Akisikia Apostle Nicholas Mwongela leo ni mkutano wake na anamekuja kusimamisha vita because he's a Kenyan like me. Praise the Lord.
Amen.
He will come.
Amen.
Our former president, I will recognize you. You are a good man. I told you like that. Na pia ninakushukuru maana unajua wakati nimesikia kwamba umesema umeresign ama unatoka kuwa chairman wa ile Azimio Mabeli Brothers, ninasema congratulations. Pigeni Uhuru Kenyatta makofi. Ashatoka, ashasema hiyo falme ya nyoka saa zote pata potea, kupigana chenga.
Potea.
Unajua kwa nini alianza kutoka? Baadhi ya vitu zilimtoa, moja ndiyo hii. Kuna wakati walikuwa wanachaguana wabunge wa EALA, East Africa. Jubilee ilikuwa imetengewa sloti moja. Ufalme wa nyoka ukachukua
Zote.
Oh, mpaka dada yangu mzuri anaitwa Sabina Chege, mtoto mdogo anataka kuwa misuse, akasema kusema kweli tuliambiwa na hatukusikia. Kweli kasi ya nyoka saa zote ni sema
Chenga chenga.
chenga chenga.
Ah.
Sabina Chege, watu wa Mount Kenya, niliwaambia huyu ni mlima Sayoni na Mungu akaangi mlima Kenya. You better listen to what God is saying. And this is the voice of God. All of you ambao mnanisikia, you better help this government kutimiza malengo yake.
Amen.
Whoever helps the sitting government right now, itimiza wajibu wake, ni kazi ya Mungu anafanya.
Amen.
Yule anayeipinga anapigana na makusudi ya Mungu. Ni nini kitafanyika in return?
Amen.
God himself will bring that person down.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Kwa hivyo nasema Rais Uhuru Kenyatta, former president, now I am proud of you. Ulimalizia, uliona vile kimeenda, na maana ulikuwa unadanganywa danganywa, usisikii zako kama mtu. Ushajua mimi si kama mtu. Ushajua kweli nilikuwa nimetumwa na Mungu. Kwa hivyo tukutanie DRC Congo, ile kazi nitapata imesalia, nitakuja kumaliza. Haleluya! Na ukikosa kupewa idhini, mimi naendanga mpaka na miguu. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Sioni ni nchi gani ama rais mgani ama ni nani atasikia anakuja kusaidiwa vita na akatae kupeana nafasi asaidiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo mwaka ujao Bwana wa Crucial Mission itakuwa mwezi gani? Ni sisi tutatokana na tarehe na mwezi, usituharakishe. Wale mtataka tuandamane, utaanza kutuma mjini wako mapema na uulize mipango iko namna gani. Ai, na tukienda tuchomewe huko. Wewe kaa huko nyumbani. Hatuendangi na watu waoga, na tutaenda na turudi.
Amen.
Tutaenda na turudi. Na watu wetu wa Kongo, itakuwaje ndugu zetu? Si Mbandu walitoka Kongo. Ai, ambia mwenzako ai.
Ayi.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Na ndio nilisema watu waache kuongopa. Wale watu, unajua nilikuwa nasikiza kuna kamkutano kalikuwa juzi ka yule alikuwa anaitwa Raila na huyo alikuwa anaitwa Kalonzo na mwingine alikuwa huyu dada alikuwa anaitwa Martha. Hao watatu. Najua nashukuru Mungu Ngilu alipoona kimeumana, sio alipotelea wapi. Na wewe Ngilu, enda tu ukiendanga. Ukitaka vizuri okoka na uingie laini ya Mungu. Bila hiyo hakuna mahali utatokelezea. Ninasema nini kwa niko na ujumbe kwa watu watatu. Aliyekuwa anaitwa Raila, Aliyekuwa Kingpin wa Kamba na aliyekuwa anaitwa Martha Karua. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Kwani unaogopa kuangalia macho? Unajua naogopa kuangalia ili waanguke pale wako. Lakini hata hivyo ninasema hivi, walikuwa na mkutano. Hata mtu kama Kalonzo unaishi kusema wewe ni Mkristo. Alafu vizuri Biblia inasema hivi. Kwa mfano kama mtu anadanganya, maandiko yanamfananisha na baba yake nani?
Shetani.
Shetani. Haya, Mungu anadharau wale wanamdharau. Si tuende pamoja pole pole. Mungu anadharau wale wanamdharau.
Wanaomdharau.
Kalonzo anasikia yule alikuwa anaitwa Raila anasema kwamba tukiona hii mvua watu wanalilia hivi kila mahali, ni makonjoo ya nani?
Ya Mungu.
Ya Mungu. Ati na Mungu akikonjoa nini sana, mvua ndio inafika Nyanza. Hiyo ni madharau, sio madharau?
Madharau.
Hata sio madharau ya kawaida. Alafu Kalonzo bado anaendelea kusema, unajua kile baba amesema, mtoto wa baba huyo anamdharau Mungu, atamheshimu Mungu? Si alete.
Hapana.
Kalonzo naongea na wewe. Kama Raila aliyekuwa anaitwa Raila anamdharau Mungu, wewe utamheshimu Mungu?
Hapana.
Kumaanisha Kalonzo, wakati unasemanga wewe ni Mkristo, you are not a Christian.
Amen.
Ni hypocrisy unakuanga nayo. Wako wapi wale wahubiri uliniambia 300 wanakuombea? Apostle anaitwa sijui Kadhandu na wale wengine. Wale ulisema wanaombea nini? Mtu ambaye anasema Mungu anakonchoa mvua. Na nikakwambia haitawezekana. Wako wapi? Where are they? Kwa nini hamtokezangi vitu kama vile? Nilikuwa nasema hivi. Mlikuwa na mkutano juzi mnasema kwamba ati Kalonzo anasema unajua vile unaangalia watu wataingia kwa studio ati Kalonzo. Hebu niwaulize. Na wacha nikwambie Kalonzo, mimi nimekupa ruhusa. Ita maandamano. Wewe hata ukiita maandamano, umbwa wale wako unalia kwa nyumba hawawezi kuenda maandamano sababu ya usemi wako. Hata wale umbwa wako wamelea, ukiita maandamano watageuka wakuume. You don't have any power to convince people. How? Ndiye juu. Unasema unamuogopa Mungu. Na unasema unajua baada ya siku 100 zikiisha mtafanya. Hebu acheni niwaambie hivi, labda wengine watawaambia otherwise. Niliwaambia hivi, you dare bring anything hivi. Nione kitu ambacho kinaleta shida, tunaweza poteza mtoto mmoja. I will put you down.
Amen.
Utatumia njia gani? Tutakutania kwa uwanja.